Leo tunakutana hapa kwa ajili ya kukabidhi magari haya ambayo tunawakabidhi waheshimiwa wabunge. Nyie ndio wenye viti wa kamati za maendeleo kwenye wilaya zenu, mnajua changamoto zilizo kwenye majimbo yenu, na kwa hiyo mkakati wa Wizara ya Afya kuwakabidhi magari kwenda kwenye maeneo yenu, tunajua huko sasa mtakwenda kusimamia vizuri, lakini tungependa tuone kila mmoja akikabidhi kwenye halmashauri yake.
Ni mzalendo, ni Magufuli, Magufuli tena, ni Magufuli, ni Magufuli, Magufuli tena.
Waheshimiwa wabunge wenzangu, mimi niendelee kuwashukuru wabunge wote chini ya kiongozi wetu Mheshimiwa Job Ndugai, spika wa Bunge, naibu spika Mama Tulia na wenyeviti wa Bunge kwa namna ambavyo kwa kweli mnatushauri serikali katika kufanya shughuli mbalimbali kwa ajili ya jamii yetu. Moja kati ya maeneo ambayo mmeshauri vizuri zaidi ni pamoja na sekta ya afya ambayo leo kutokana na ushauri wenu tunaanza kuona matunda, na nataka niwahakikishie kwamba serikali hii inayoongozwa na rais wetu huyu mpenda wanyonge, mpenda wa Tanzania wake, anayependa kuona sekta ya afya inapata mafanikio, Dr. John Pombe Magufuli, hii ni ridhaa yake ya kutoa haya magari yaweze kwenda kwenye maeneo hayo ili huduma hii iweze kutolewa kikamilifu. Mheshimiwa Waziri wa Afya ameeleza malengo hasa kwenda kumhudumia mama na mtoto kwenye maeneo yetu. Eneo hili tumeliwekea nguvu za kutosha na kumhudumia mama na mtoto, na Watanzania wote sasa ni mashahidi kwa namna ambavyo serikali imejitahidi sana kupunguza vifo vya wakina mama na watoto kwenye jamii zetu, ili tuweze kuwa na takwimu nzuri, lakini pia tuweze kupata matokeo mazuri, na kwa matokeo hayo yanatokana na jitihada hizi ambazo sasa tunapeleka magari yatakayotumika pia kuhudumia mama na mtoto, lakini ili mradi gari liko kwenye kituo cha afya, hospitali ya wilaya, na kwa kuwa gari hii ni kwa ajili ya kubebea wagonjwa, tunaamini mgonjwa yeyote kwenye maeneo yetu atapata huduma na gari hili kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tunaamini gari hii itafanya kazi kubwa kwenye halmashauri zetu ya kuokoa maisha ya wale wanaotakiwa kuhamishwa kutoka kituo cha kwanza kwenda kituo cha rufaa. Kwa hiyo ni jambo la faraja kwetu na sisi tumefurahi sana.
Kuna suala la kuimarisha huduma za rufaa kwa wagonjwa, na tukaona wizara ipo haja ya kununua magari ya wagonjwa hususan kwa ajili ya kuwezesha rufaa za kina mama wajawazito, kwa sababu tunapata pia changamoto ya vifo vitokanavyo na uzazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, magari haya 50 ambayo utawakabidhi leo kwa waheshimiwa wabunge, magari 18 yatapelekwa katika hospitali za rufaa za mikoa na tumeshaanza kupeleka katika baadhi ya mikoa. Magari 32 yatatumika kwa ajili ya vituo vya afya na hospitali za halmashauri. Magari haya yamegharimu shilingi za Kitanzania bilioni 6 sawasawa na dola za Marekani milioni 2.6. Na tunawashukuru sana wadau wetu, Mfuko wa Dunia wa Kupambana na Ukimwi, Kifua Kikuu na Malaria, Global Fund, ambao ndio wametuwezesha kupata fedha za kununua magari haya.